Kwa majina naitwa Salim A. Njoe. Ya, mi napenda sana mpira wa miguu, yani football, yani ni vitu ambavyo nakipenda sana. Uandishi wa habari sijashauriwa, bali mimi mwenyewe nilijitazama kwamba kipaji hicho ninacho tangia nikiwa mdogo. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona ni fursa sasa na mimi nije kupata elimu ya mass communication. Bado sijaoa. Mi nampenda mwanamke ambaye yani sio mwongeaji ongeaji sana, yani mtu ambaye anakuwa mbea, mnapiga stori hivi inakuwa yani zinamwagika kijiji kizima. Kwa hiyo unakuta mambo mengine ya siri basi yanakuwa published, lakini mwanamke ambaye anakuwa ana siri, ambaye huyo nampenda sana. Mtu ambaye huwa ana siri na mimi hapana, mi huwaga sipendagi mambo ya siri siri, mambo yangu huwa yako wazi sana, yani hamna msiri. Hapo tu mi sipendi uongo uongo, umbea, yani ule kwamba tuambiane tu ukweli bwana, kuna hivi na hivi, lakini masuala ya kukaliana vijiwe nini inakuwa haina maana sana. Kitu ambacho nimekifanya katika maisha yangu siwezi kusahau, viko vingi sana, lakini kikubwa zaidi yani ni kwamba kuna siku moja niliwahi ingia kwenye mto, yani tunaogelea ule, tunaruka kwenye daraja tunaingia kwenye maji, tunarudi tena kwenye daraja. Sasa yale maji yalikuwa yanaingia ndo yanazidi. Kwa hiyo tulivyokuja mara ya pili maji yamezidi, kwa hiyo mimi nikaingia hapo, nilikunywa maji mengi sana, yani hicho kitu siwezi kuja kusahau. Alafu waliobaki wote wakawa wananicheka yani pembeni, nikaa karibia kidogo niende na maji kwa kweli, hiyo siwezi kusahau. Mi ningekuwa rais, yani kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa mi naangalia mi bwana, watu wanaojiuza ise madada poa na watu ambao wanaume ambao wamekuwa mashoga, yani hivyo vitu ambavyo kwangu ingekuwa ni kipaumbele kikubwa ambacho kinapoteza jamii sana. Mi ningedili nao sana watu. Vijana tu nawaambia wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu ulimwengu saizi umebadilika, usipojituma utatumwa. Kwa hiyo jipangie majukumu yako mapema ili uwe mtu muhimu kwenye jamii.